Mimi naitwa Arbogasti. Leo Julai 21, 2020. Karibu sana, tunazo taarifa za kukuhabarisha, lakini yapo mengi ambayo yametokea. Kama tunavyofahamu, mchakato wa uchaguzi unaendelea, lakini kubwa hapo jana ulifanyika uchaguzi wa kura za maoni kwa maana ndani ya Chama cha Mapinduzi ili kuwapata wawakilishi watatu watakaoenda ngazi za juu zaidi ikiwemo mkoa na hatimaye kamati kuu na halmashauri kuu ya chama ili kuweza kumpata mgombea mmoja atakayewakilisha jimbo katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Hiyo ilikuwa ni katika majimbo tofauti tofauti, lakini macho ya wengi na masikio yalikuwa katika jimbo la Kigamboni ambapo lilitazamwa sana na wengi na matokeo yalikuwa yakisubiriwa kwa hamu na baadaye yakatoka, ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda naye alikuwa ni miongoni mwa watiania waliokuwa wametia nia kugombea katika jimbo hilo la Kigamboni kupitia CCM, na mwisho wa siku mwenye jimbo ambaye alikuwepo mbunge aliyemaliza muda wake na amewahi kuwa naibu waziri wa Wizara ya Afya Dr. Faustin Ndugulile akaibuka kinara akaongoza kura hizo za maoni kwa kupata kura 190 huku Paul Makonda akipata 122. Sasa watu walisubiri kauli yake Paul Makonda kwa hamu sana na leo asubuhi sasa, kwa maana ya Julai 21 leo ametoa ujumbe kupitia mtandao wa Instagram ukurasa wake wa Baba Kigani. Yeye ameweza kuandika maneno kadhaa hivi yakiwa kama ni ya shukurani pamoja na mtazamo wake, ambapo namnukuu, ameandika: "Nimepata pole nyingi sana kutokana na matokeo ya jana. Kwanza nawashukuru kwa upendo wenu na maombi yenu ya kunitakia mafanikio katika kutimiza ndoto yangu. Jambo moja kubwa na muhimu ni kuyajua mapenzi ya Mungu, na katika hili mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko mapenzi yangu. Nawatakia baraka na afya njema siku zote za maisha yenu. Asanteni sana sana wana Kigamboni kwa upendo wenu na kunipa nafasi niwe sehemu ya maisha yenu." Huo ni ujumbe wa kwake Paul Makonda ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram unafahamika kama baba_Kigani. Mimi naitwa Arbogast Miaruko.